Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tanzania oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Sensa kwa maendeleo. Tuirudie tena hii ili iweze kueleweka. Sensa kwa maendeleo. Vizuri sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti mwenza wa Kamati Kuu ya Sensa mwaka 2022, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa awamu ya 8 wa Zanzibar, awamu ya sita, samahani. Naomba nirudie tena. Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa awamu ya 6 wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Masud, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdalla, Kaimu Jaji Mkuu, Mheshimiwa Dr. Abdalla Sadala Mabodi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, wajumbe wote wa Kamati ya Taifa ya Sensa ya mwaka 2022, natambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri wa fedha wanaoratibu zoezi hili. Natambua pia uwepo wa waheshimiwa mawaziri wote ambao pia ndio wajumbe wa Kamati ya Sensa Kitaifa ya mwaka huu 2022, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu wote, naibu makatibu wakuu wote ambao mko hapa, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na waheshimiwa wabunge ambao mmepata nafasi ya kuja kuungana nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi, wakuu wa taasisi na viongozi wote wa serikali mlioko hapa, mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya usimamizi Ofisi ya Taifa ya Takwimu, watakwimu wakuu kutoka pande zote mbili, wawakilishi kutoka mashirika ya umma, mashirika ya Umoja wa Mataifa, lakini pia natambua uwepo wa mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA, wawakilishi wa wadau wote wa maendeleo ambao pia wameungana nasi, viongozi wa dini, natambua uwepo wa Mheshimiwa Mufti, Baba Askofu, wachungaji na mapadre, viongozi wa vyama vya siasa vyote mlioko hapa, viongozi wa asasi za kiraia, wawakilishi wa sekta binafsi, wananchi wote ambao mmepata nafasi ya kuja hapa na wale ambao wanatusikiliza kupitia vyombo vya habari, waandishi wa habari, wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sensa kwa maendeleo. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza kabisa kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa fadhila zake zilizotuwezesha kujumuika pamoja siku hii ya leo kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi rasmi wa nembo na tarehe ya sensa ya watu na makazi ya mwaka huu wa 2022.
Mheshimiwa Rais, wazungumzaji walionitangulia wameeleza kwa ufasaha na kwa ufasaha zaidi na kufanya sensa ya watu wa makazi bila kurudia yale mazuri yote walioyaeleza. Napenda kutoa msisitizo kuwa matokeo ya sensa hutumika kama rejea kwenye kutunga sera na mipango mbalimbali ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Kwa kuwa sensa hufanyika kila baada ya miaka 10, zoezi hili linafanyika kwa umakini na weledi mkubwa, kwa kuwa matokeo ya sensa ya mwaka 2022 yatatumika kama rejea kwa kipindi cha miaka mingine 10 ijayo, yaani hadi mwaka 2032. Kwa mantiki hiyo, ndio maana tumewashirikisha wadau wote wa sensa kufanya maandalizi ya kutosha, ikiwemo kufanya uhamasishaji na uelimishaji ili kila mtu aweze kushiriki kuhesabiwa. Mheshimiwa Rais, leo hii ni siku muhimu kwenye mpango kazi wa utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 hapa nchini. Katika utekelezaji wa mpango kazi huo hadi kufikia tarehe 31 Machi mwaka 2022, maandalizi ya sensa yameshafikia kwa asilimia 79 kama watendaji wakuu wa ofisi zetu mbili za takwimu walivyoeleza katika maelezo yao. Kukamilika kwa kiasi kikubwa cha maandalizi ya sensa kunatoa fursa ya kuendelea na hatua nyingine muhimu ambayo ni kuzindua nembo rasmi na tarehe ya sensa, zoezi ambalo leo Mheshimiwa Rais utalitekeleza. Mheshimiwa Rais, ninapenda kukushukuru kwa kuwa serikali yako sikivu imesikia kilio cha viongozi wa dini kuhusu kuridhia siku ya sensa kuwa isiwe siku ya ibada kwa madhehebu yote. Hivyo sensa ya mwaka huu itafanyika siku za kikazi. Kwa msingi huo, uzinduzi utakaofanya hivi punde ni ishara tosha kuwa kwa sasa tunakaribia kwenye zoezi la kuanza kuhesabiana na kujua taarifa zote za kijamii, kiuchumi na mazingira tunayoishi. Hivi punde utazindua nembo na tarehe ya sensa. Hii ni alama ya kuitambulisha sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ndani na nje ya Tanzania. Nembo itatumika kwenye kampeni mbalimbali za uelimishaji na uhamasishaji kwa umma kwa namna umma unavyotakiwa kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa aina yake tangu kuasisiwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Rais, naomba nizungumzie kidogo mchakato wa kuwapata makarani na wasimamizi wa sensa kama ambavyo imetambulishwa awali na kamisa wetu Mheshimiwa Anna Makinda, Spika mstaafu, alipokuwa hapa mbele yako. Kamati ya sensa za mikoa na wilaya pamoja na majukumu mengine zitakuwa na jukumu la msingi la kusimamia mchakato wa kuwapata makarani na wasimamizi wa sensa. Jukumu hili linaambatana na kuchuja na kuajiri makarani hao kutoka katika maeneo yao wanayoishi. Vigezo vinavyoandaliwa vya kuwapata makarani hawa havibagui, vinamhusu kila Mtanzania mwenye sifa na nia ya kufanya kazi hiyo. Na kwa msingi huo, ajira za wasimamizi na makarani wa sensa zitawajumuisha Watanzania wenye sifa ambao wachache wachache wako kwenye ajira na wale walio wengi ni wale wasiokuwa kwenye ajira kwa lengo la kuongezea kipato. Mheshimiwa Rais, ninaomba nitumie nafasi hii kukuhakikishia kwamba kuwa zoezi la kuomba nafasi hizo litakuwa la wazi na litafanyika kwa kutumia njia rasmi za mawasiliano serikalini kama vile kwenye tovuti maalum za serikali, matangazo kwenye vyombo vya habari na mbao za matangazo kwenye ofisi za serikali katika ngazi za mkoa, wilaya, kata, shehia, kijiji, mtaa na kitongoji. Fomu za maombi ya kazi hiyo zitapatikana bure bila malipo yoyote. Mheshimiwa Rais, naeleza haya ili kutoa tahadhari ya vitendo vya kitapeli ambavyo vimeshaanza kujitokeza na vinaweza kuendelea kujitokeza wakati wa mchakato wa kuwapata makarani na wasimamizi hawa wanaohitajika kwa zoezi la sensa. Mheshimiwa Rais, kwa namna pekee naomba nikushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kutoa miongozo mbalimbali na kuendelea kuelimisha na kuhamasisha wananchi kuhusu sensa kwa kila fursa unayoipata kuzungumza na wananchi. Lakini mbili, kuendelea kuiamini Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ambayo inaiongoza pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar katika kusimamia zoezi hili la sensa ndani ya nchi. Napenda kukuhakikishia sisi tutaendelea kutekeleza kwa bidii na maarifa yote utakayotuagiza kufanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba sensa ya mwaka huu wa 2022 inapata mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nimalizie maelezo yangu haya kwa kuzishukuru wizara zinazofanya kazi hii, uratibu wa sensa, taasisi za umma na taasisi binafsi, watu mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana nao kikamilifu katika hatua za awali za maandalizi ya sensa, wakiwamo wadau wa maendeleo wakiongozwa na Shirika la Idadi ya Watu Duniani UNFPA, Kamisheni ya Uchumi ya Afrika, Benki ya Dunia, UNICEF na wengine wote ambao wameendelea kusaidiana na serikali katika kufanikisha maandalizi haya hadi kufikia asilimia 79 ambayo tumeitamka hapa. Niwaombe wadau wote muendelee kushirikiana na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba asilimia zilizobaki kwenye zoezi hili zinakamilika na kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa kuwa takwimu zitakazotokana na sensa hii ni mali ya umma. Mafanikio ya sensa mwaka 2022 yatalijengea taifa letu la Tanzania heshima ya kipekee katika bara la Afrika na duniani kote, kwa kuwa zoezi hili linafanyika kisheria na linafanyika kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, Tanzania ikiwemo. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya sensa ya kitaifa ya mwaka 2022, ninaomba kutumia nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ili aje kutoa salamu zake kifupi.